Vuma Online TV.
Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Josephine Asenga. Leo tunavuma tukikuletea historia ya mwanasiasa Tulia Ackson aliyefanikiwa katika uongozi na siasa. Tunaangazia maisha, elimu, uongozi na harakati zake za kisiasa mpaka alipofika hapa alipo. Pengine nikupeleke katika historia kamili ya Tulia Ackson. Tulia alizaliwa katika kijiji cha Bulyaga wilayani Tukuyu mkoani Mbeya mnamo Novemba 23 mwaka 1976. Ni mhitimu wa shahada ya uzamivu PhD katika sheria kutoka katika chuo kikuu mashuhuri cha Cape Town, Afrika Kusini. Tulia alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Mabonde na kupata elimu ya awali ya sekondari kwenye shule ya Loleza iliyopo Mbeya. Kwa masomo ya sekondari ya juu, Tulia alisoma katika shule ya Zanaki jijini Dar es Salaam. Aliajiriwa na UDSM mwaka 2001 akiwa ni mhadhiri msaidizi mara baada ya kumaliza masomo yake ya shahada ya kwanza na ya pili, ambapo alikuwa mmoja wa wanafunzi bora katika kitivo cha sheria. Tulia ameolewa, ana mume mmoja anaitwa James Mwainyekule pamoja na kuwa na familia. Tulia Ackson amekuwa spika wa saba wa Bunge la Tanzania akiwashinda wagombea wengine wanane wakati akiwania kiti cha uspika akijizolea kura 376. Daktari Tulia anakuwa spika wa pili mwanamke kuliongoza Bunge la Tanzania. Spika mwingine mwanamke aliyewahi kuwa spika ni Anna Makinda. Tulia Ackson ni nani hasa na kwa nini safari yake siyo ya kawaida? Katika historia ya takribani nusu karne ya Bunge la Tanzania, wana CCM waliokuwa wakipewa nafasi ya kuwania uspika walikuwa na sifa tofauti, lakini moja haikuwahi kubadilika, ambayo ni uzoefu wa bunge na katika siasa za kitaifa. Spika wa kwanza Adam Sapi alikuwa ndiye mbunge wa muda mrefu zaidi wakati akipewa madaraka yake hayo. Aliyemfuata alikuwa Pius Msekwa ambaye naye alikuwa na uzoefu wa ubunge kwa takriban miaka 30. Pia Samuel Sitta na Anna Makinda, mtangulizi wa spika anayefuata Job Ndugai, tayari alikuwa mbunge wa miaka 15 wakati anapitishwa na CCM kuwania uspika kwa mara ya kwanza mwaka 2015. Hadi kufikia mwaka 2015, Tulia hakuwa akifahamika sana nje ya duru za kisheria na kitaaluma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, alikosoma shahada mbili za sheria na baadaye kuwa mhadhiri wa sheria katika kitivo cha sheria cha chuo hicho kikongwe na maarufu zaidi nchini Tanzania. Mara ya kwanza kuanza kujulikana nje ya duru za kisheria ilikuwa ni Februari mwaka 2014 wakati Rais Jakaya Kikwete alipomteua kuingia katika bunge maalum la katiba akiwakilisha jumuiya na taasisi za elimu ya juu. Ni Kikwete huyo huyo aliyemteua Tulia kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali ilipofika Septemba mwaka 2015. Huo ndio uteuzi ambao hasa ulimtambulisha Tulia kwa jamii ya Watanzania. Novemba mwaka 2015, yaani miezi miwili tu katika nafasi ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali, Rais John Magufuli katika mojawapo ya uteuzi wake wa mwanzoni wa wabunge katika nafasi 10 anazoruhusiwa kikatiba, alimteua Tulia kuwa mbunge na kumuondoa katika nafasi yake aliyoteuliwa na Kikwete. Kwa wafuatiliaji wa siasa za kibunge, huo ulikuwa ni ushahidi kuwa Ndugai hakuwa sehemu ya watu wa karibu na Magufuli. Daktari Magufuli alitaka kuwa na mtu wake katika nafasi hiyo ya pili kwa ukubwa ndani ya mhimili wa bunge. Kwa sababu hiyo, walau katika siku zake za mwanzoni za unaibu spika, Tulia alikuwa akionekana kuwa tu ni mtu wa Magufuli. Kwa sababu ya namna alivyoteuliwa kuwa mbunge na jinsi alivyopata cheo hicho bungeni. Katika utumishi wake wa unaibu spika, Tulia alipata pia uzoefu mwingine ambao pengine hakuna mtangulizi wake mwingine alipata kuwa nao. Kuna jambo moja lisilo la kawaida lilitokea lililompa Tulia jambo ambalo manaibu spika waliomtangulia hawakulipata. Jambo hilo lilikuwa ni kuugua kwa Ndugai. Miezi michache tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Ndugai alipata changamoto za kiafya zilizosababisha aende kutibiwa nje ya nchi alikokaa kwa takriban miezi 6. Changamoto hiyo ilisababisha Tulia aanze kufanya kazi ambazo kwa kawaida spika huwa hamwachi naibu wake azifanye. Kwa kifupi, katika wakati wa ugonjwa wa Ndugai, Tulia alikuwa kama spika kamili asiye na cheo tu cha kuthibitishwa. Kuna historia ya migongano ya kizazi kati ya spika na naibu katika bunge la Tanzania, lakini Tulia katika bahati ya pekee sana hakuwa nayo katika miezi yake ya kwanza kwenye cheo hicho kwa sababu bosi wake hakuwepo. Ni katika mazingira hayo ambapo jambo lingine lilitokea kwa Tulia. Katika taratibu za CCM, spika wa bunge ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kwa kawaida, naibu spika huwa haingii katika kamati kuu, lakini mwenyekiti wa CCM Magufuli alimruhusu Tulia kuingia katika vikao hivyo na kuondoa ule utamaduni kuwa ni cheo ndio kinaingia kwenye vikao na si mtu. Pengine ni kupeleke ufahamu sifa kadhaa alizonazo Tulia Ackson ambazo zinampa nguvu ya kuvuma katika ulingo wa siasa. Lakini Tulia ana sifa nyingine nne za ziada ambazo ni muhimu kuwekwa kwenye mjadala. Moja ni jinsi yake kwamba Tanzania sasa kwa mara ya kwanza inakwenda kuwa na viongozi wawili wa mhimili ya dola yenye jinsi ya kike, na sitashangaa kama nchi inaweza kushuhudia kuja kuwa na jaji mkuu mwanamke kwa mara ya kwanza na kukamilisha utatu wa kwanza wa wanawake kuongoza mihimili yote ya dola. Wanaume wameongoza mara nyingi mihimili yote hiyo kwa wakati mmoja, kuondoa wakati wa Makinda, spika wa kwanza mwanamke, na pengine huu ni wakati wa kubadili mazoea. Jambo la pili ni tabia ya Tulia. Kwa marafiki zake na watu wanaofahamu tabia zake, yeye si mtu wa kugombana na mamlaka. Mara zote amekuwa mtiifu, iwe kazini au kwenye shughuli nyingine, na hiyo ni tabia iliyomfanya awe kipenzi cha mmoja wa walimu wake na walezi wake wa kisiasa, Daktari Asha Rose Migiro, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania, pia naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa, enzi wote wakiwa UDSM. Katika mazingira ya sasa ya urais wa Samia, spika mwenye tabia za utata na kuibua maneno asingeweza kuendana na serikali. Na bahati katika kuonyesha kukua kisiasa kwa Tulia, alitumia nafasi ya kuzungumza mbele ya Samia wakati wa kuwaapisha mawaziri wapya, kumthibitishia rais kwamba bunge litakuwa rafiki kwa serikali na kwamba rais yuko juu ya mihimili mingine ya dola. Pengine ile ndiyo siku ambayo nafasi yake kwenye uspika ilithibitishwa kwenye macho ya dola. Jambo la tatu ni mahali anakotoka kisiasa. Mpakwa mafuta huyu kwa tiketi ya CCM ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, ambao katika miaka ya karibuni amekuwa sehemu ya vitovu vya siasa za upinzani. Kustaafu siasa kwa Profesa Mark Mwandosya kuliuondolea mkoa huo na mikoa ya nyanda za juu kusini mwanasiasa mwenye ushawishi wa ngazi za juu. Nne, Tulia ni miongoni mwa kundi la wanasiasa vijana na mara nyingi huwa hafichi kuonyesha hilo. Wapenzi wa mchezo wa soka kwa mfano wanamfahamu kwamba ni shabiki wa timu ya mpira ya Simba na amekuwa akiposti video akiwa anacheza miziki ya wanamuziki mashuhuri wa muziki wa kizazi kipya kama vile Harmonize na Diamond. Uamuzi wa kumpa Tulia nafasi ni uamuzi wa kuonyesha imani kwa vijana katika historia ya bunge la vyama vingi nchini Tanzania. Kwa nini CCM ilimpitisha Tulia kuwa spika?
Sababu ya kwanza iliyo wazi ni kuwa katika utaratibu wa miaka ya karibuni, naibu spika wa bunge ana nafasi kubwa ya kuwa spika kwenye uchaguzi unaofuata. Msekwa alikuwa naibu wa Mkwawa, Makinda alikuwa naibu wa Sitta na Ndugai alikuwa naibu wa Makinda. Kimsingi katika historia ya bunge la vyama vingi nchini Tanzania, ni Sitta peke yake ndiye aliyekuwa spika pasipo kuwahi kuwa naibu spika, tofauti na Tulia Ackson. Spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson, mbali na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechaguliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU katika kikao cha baraza la uongozi wa muungano huo kilichofanyika mjini Luanda nchini Angola tarehe 27 mwezi wa 10 2023. Katika kura ya siri iliyopigwa, wabunge wapatao 700 kutoka mataifa 130 ikiwemo wajumbe kutoka mataifa yaliyoko vitani au katika mazingira ya mizozo, Spika Tulia Ackson amewashinda wagombea wengine watatu kwa kupata asilimia 57 ya kura katika duru ya kwanza ya upigaji kura. Spika Tulia Ackson anachukua nafasi hiyo kutoka kwa Duarte Pacheco, mbunge kutoka Ureno, ambaye amekamilisha muhula wake wa miaka mitatu katika mkutano wa 147 wa IPU. Dr. Ackson ndiye mwanamke wa tatu kuchaguliwa rais wa IPU baada ya Najma Heptulla kutoka India na Gabriela Cuevas kutoka Mexico. Pia ndiye mwanamke wa kwanza wa Afrika kushika wadhifa huo. Safari ya Daktari Tulia Ackson kutoka kuwa mdogo hadi hivi sasa imejaa mafanikio yasiyo kifani. Kupenya kwake kutoka kuwa mfanyakazi wa chini hadi hapo alipo imetoa mianya kwa wakereketwa kupata kujifunza kutoka kwake na kuona kuwa inawezekana katika kufikia ndoto walizonazo. Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Josephine Asenga. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa pamoja na makala zetu mbalimbali tunazokuletea.
Vuma Online TV.